New Planet Media, you will be transformed into someone else.
Kuna kitu kibiblia kinaitwa ndoto. Ndoto. Amen. Ndoto zimegawanyika kwenye mambo mawili. Lugha ni moja, lakini kuna pande mbili. Kuna ya kwanza, lugha yake ni napanga kufanya jambo fulani, huhesabiwa kama ndoto. Na ya pili, unalala usiku unaona, nayo ni ndoto. Kuna ndoto mbaya na kuna ndoto njema. Kila mtu anaota ndoto. Na ndoto ni miongoni mwa njia ambazo Mungu huwa anazitumia sana kuongea na mtu. Unanielewa vizuri eh? Sasa unaelewa ama uelewi, hilo ni jambo jingine, lakini lazima ufahamu ya kwamba ndoto ni miongoni mwa njia ambazo Mungu anazitumia sana kuongea na mtu. Na Mungu akiongea kwa njia ya ndoto ni kweli na amina. Ipo hivyo hivyo, ipo hivyo hivyo. Kibiblia wapo watu wengi ambao waliota ndoto, Mungu aliongea na wao kwa njia ya ndoto na zikatimia. Yusufu aliota ndoto atakuwa waziri, akawa. Mfalme Farao aliota ndoto miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shibe, na ikawa. Aliota ndoto Gideoni na ikawa. Aliota ndoto Danieli na ikawa. Yusufu baba yake Yesu, walipokuwa wanahitaji kumuua Yesu, Mungu alimsema na Yusufu, toka na uende nchi nyingine, kwa njia ya ndoto. Unanielewa vizuri eh? Kwa hii inatufundisha kwamba ndoto huwa ni kweli na zinatimia. Ndoto huwa ni kweli na zinatimia. Mungu anaweza akasema na mtu kwa njia ya ndoto. Ameshakwambia jambo. Na kwa nini Mungu anaongea na watu kwa njia ya ndoto? Njia za Mungu kuongea na mwanadamu ni ngumu, na wanadamu wengi huwa hawajui Mungu anapoongea na wao. Kutwa nzima, mchana kutwa, mwaka mzima, mwanadamu huyu yuko bize sana na maisha yake. Kusikia sauti ya Mungu akaelewa hii ni sauti ya Mungu ni ngumu. Jambo la pili, mafundisho ama ufahamu juu ya ndoto kwenye dunia ya leo ni mchache mno na pengine haupo kabisa. Kwa sababu hiyo ni ngumu. Lakini pia ufahamu juu ya jinsi gani Mungu anaongea na wanadamu bado ni fumbo kwenye maisha ya wanadamu wengi leo. Na ndio maana pia unaona watu hawaelewi, hawana uelewa mpana. Sasa Mungu yeye aliamua kuchagua ndoto usiku wa manane, unapokuwa umepumzika, umelala, ufahamu wako umeacha kuwaza mambo ya duniani, hasara za biashara, changamoto za ndoa na maisha mengine. Mungu ukiwa umelala katika utulivu wa kulala, anamtuma roho wake wa ndoto aje kukusemesha juu ya mambo ambayo kabla hujaumbwa hapa duniani ukiwa mbinguni alikuamuru uje uzaliwe duniani ili uyatumikie hayo, ukayasahau kwa sababu ya changamoto za ulimwengu. Mungu analeta hilo wazo kwa roho wake, na roho anakuotesha, anakuonesha mfanyabiashara, anakuonesha ni mhubiri, anakuonesha ni rais, anakuonesha ni kiongozi, anakuonesha unafanya jambo jingine kwa njia ya ndoto, ili ukiamka asubuhi uanze kufikiri kumbe mimi ni mtu wa namna fulani. Na mwanadamu unapoota ndoto lazima uelewe maana ya ndoto uliyoiota. Na Mungu akiona amesema na wewe mara ya kwanza hujaelewa, huwa ana tabia ya kurudia mara ya pili ndani ya usiku mmoja, ama akarudia rudia mara kadha wa kadha mpaka ambapo utaelewa. Mungu anataka sana tuelewe. Mungu tukumbusha kupitia ndoto.
New Planet Media, you will be transformed into someone else.